ZBC inakuletea DONDOO MAGAZETINI.
DONDOO MAGAZETINI.
DONDOO MAGAZETINI.
DONDOO MAGAZETINI.
Ni Ijumaa ya Oktoba 21 mwaka 2022 inayokwenda sambamba kabisa na mwezi 24 mfungo 6 mwaka 1444 kwa mwaka wa Kiislamu. Hujambo mtazamaji na msikilizaji wa ZBC na karibu sana katika kipindi cha DONDOO MAGAZETINI siku hii ya leo, uweze kufahamu kile ambacho leo hii kimeandikwa katika magazeti mbalimbali ambayo kawaida huwa tunakukusanyia katika upande wa habari za kitaifa, kimataifa, tahariri, michezo pamoja na burudani. Matumaini yangu kwamba siku hii ya leo umeamka vyema na ni mzima wa afya, lakini kama kuna namna moja ama nyingine, basi ni vyema kuendelea kumwomba Mungu, lakini pia kuelekea katika maeneo husika ili kuweka sawa sehemu ile ambayo imetatiza. Mimi ni Masudi Juma siku hii ya leo na nipo na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi mikononi mwangu, gazeti pendwa na bora kwa hapa Zanzibar. Mwenzangu Dar es Salaam ambaye atashirikiana naye ni Fatia Tajo. Kabla ya kuliangaza gazeti la Zanzibar Leo, basi nimpe nafasi naye kusalimu, lakini pia kukujuza magazeti yalionayo. Karibu sana Fatia.
Shukran Masudi Juma. Assalamu alaikum na habari za wakati huu mtazamaji na msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo, na mimi nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha DONDOO MAGAZETINI, ikiwa ni Ijumaa ya Oktoba 21, 2022, na tayari gazeti la Uhuru Vijijini limeshafika hapa nilipo, lakini pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bila kukosa gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe. Kujua aliandikwa katika magazeti haya, basi nakusihi uungane nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini sasa nimpishe mwenzangu Masudi Juma anaanza kulidondoa gazeti la Zanzibar Leo. Kwako Masudi.
Shukran sana Fatia Tajo kutoka huko Dar es Salaam. Mtazamaji na msikilizaji, ni kukumbushe pia kipindi chetu hichi utakipata moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika ZBC Zanzibar, na kwa upande wa Instagram kwa kuandika ZBC TV Zanzibar. Moja kwa moja basi tuanze kuliangaza gazeti la Zanzibar Leo na kile ambacho kimeandikwa siku hii ya leo. Taarifa ambayo imechukua nafasi katika ukurasa wa mbele inasema Dr. Mwinyi asema serikali itashirikiana na taasisi za kitaalamu. Hiyo ndio taarifa ambayo imechukua nafasi katika ukurasa huu wa mbele, na zaidi ya maundani utakuta katika ukurasa wa pili. Lakini pia katika ukurasa wa mbele leo hii umebebwa na habari picha ikimwonyesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kabla ya kuanza kwa kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Zanzibar kilichofanyika siku ya jana, picha ambayo imepigwa na Ikulu. Tukiangaza taarifa nyingine ambazo zimechukua nafasi katika ukurasa huu wa mbele, kuna taarifa inayosema Othman aipongeza DW kukieneza Kiswahili. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Lakini kamati maalum CCM ya wajadili wanaowania uongozi mikoa lakini pia taifa. Habari kamili ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Zanzibar Leo. Mahakama ya ardhi yapata mwenyekiti. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. IGP ateua bosi mpya trafiki, ukurasa wa 6. Tutajisomea kiundani taarifa hiyo. Lakini kuna taarifa nyingine, wazazi watakiwa kuwasimamia watoto wenye ulemavu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Na kwa upande wa habari za kimataifa, waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza jiuzulu, ukurasa wa 9 utajisomea kiundani taarifa hiyo, taarifa ambayo pia imejitokeza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Niangaze sasa kurasa za ndani na kile ambacho kilichoandikwa ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa mbele, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman akifungua mkutano wa wadau wa taaluma ya kusimamia miradi ulioandaliwa na taasisi ya Project Management Institute Tanzania PM uliofanyika hoteli ya Golden Tulip Kiembe Samaki, picha ambayo imepigwa na Amir Khalid. Lakini pia kuna taarifa hapa katika ukurasa huu wa pili inayosema ZAWA yapokea mashine 46 kusukumia maji. Habari kamili ni katika ukurasa huu wa pili gazetini Zanzibar Leo.
Ukurasa wa 3, Balozi Hamza dokeza siri ya mafanikio zoezi la sensa. Waziri awapa jukumu wavuvi ulinzi wa rasilimali za bahari. Ni baadhi ya taarifa hizo ambazo utazikuta katika ukurasa huu wa 3, na kuna habari picha ikimuonesha mstahiki meya wa jiji la Zanzibar Mahmud Mohamed Musa jana amepokea tuzo maalum ya hadhi ya juu inayotokana na maendeleo ya jiji la Zanzibar iliyotolewa na Kalo Africa Media ya nchini Nigeria. Tuzo hiyo alipokea jana katika hafla maalum iliyoandaliwa na taasisi hiyo huko jijini Dar es Salaam. Zaidi ni katika ukurasa wa 3 utajionea habari picha hiyo na kujisomea taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa. Ni uangazi sasa ukurasa wa 4 ambao anaandika habari kutoka Pemba. Wadau wa elimu wampa tano diwani Tibirinzi. Wazazi watakiwa kuwasimamia watoto wenye ulemavu, lakini wazee CCM wasaidia vifaa vya kulalia. Zaidi taarifa hizo ni katika ukurasa wa 4 gazeti ni Zanzibar Leo. Ukurasa wa 6 ambao anaandika habari kutoka kule bara leo hii nao kipambwa na taarifa mbalimbali. Dr. Monica asema sheria ya vyama uchaguzi zifanyiwe mabadiliko. Hiyo ndio taarifa ambayo imechukua nafasi katika ukurasa wa 6. Lakini wakandarasi 18 wasaini mikataba ujenzi wa barabara madaraja. Zaidi taarifa hiyo ni katika ukurasa wa 6 pia kiundani. IGP ateua bosi mpya trafiki, taarifa ambayo pia imejitokeza katika ukurasa wa mbele. Na katika ukurasa huu ambao anaandika habari kutoka bara, kuna habari picha pia ikimwonyesha waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akizungumza jambo alipokutana na kuzungumza na makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayesimamia kanda mashariki na kusini mwa Afrika Victoria Kwakwa jijini Washington DC nchini Marekani, ambapo benki hiyo imeimwagia sifa Tanzania kwa usimamizi mzuri wa uchumi mpana wa nchi. Lakini pia kwa mbali namuona waziri wa nchi afisi ya Rais fedha na mipango Zanzibar Dr. Saada Mkuya Salum pia katika hii habari picha. Niangaze na niendelee pia kutizama taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa, na sasa ni uangazo kurasa wa 8. Wizara ya Afya yatahadharisha dawa feki za kifua, lakini waziri afanya ziara ya kushtukiza skuli ya Bububu. Maiti za okoto ufukweni bwawani. Zaidi taarifa hizo ni katika ukurasa wa 8 gazeti ni Zanzibar Leo. Ukurasa wa 10 kawaida huandika habari kutoka mahakamani. Wizi wa mazao wampandisha kizimbani. Nani huyo? Tafuta nakala ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini mahakama ya amuru kuitwa mashahidi kesi ya ubakaji, afungwa miaka 10 kwa kuvunja nyumba na kubaka. Mahakama ya bariki adhabu ya miaka 30 jela kwa kumbaka msichana kichakani. Zaidi taarifa hizo ambazo zimeandikwa na Tatu Makame Mariam Hassan utajisomea katika ukurasa huu wa 10. Katika ukurasa wa 12 kuna makala ya kijamii ambayo imeandikwa na Abud Mahmud inayosema Sheikh Abdallah Abubakar Bakathir, mwanachuoni maarufu wa dini ya Kiislamu Zanzibar, alifariki mwaka 2000. Alifundisha mashekhe wengi wanaoendeleza Uislamu. Zaidi makala hiyo utajisomea katika ukurasa wa 12 gazeti ni Zanzibar Leo. Katika ukurasa wa 14 ni makala ambayo utaikuta katika ukurasa wa 12. Lakini katika ukurasa wa 13 pia kuna makala ya kijamii inayosema kituo cha Kiislamu cha Misri chaadhimisha maulid ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni baadhi ya taarifa hizo ambazo utajisomea na makala katika ukurasa wa 12 na 13 gazeti ni Zanzibar Leo. Katika ukurasa wa 14 leo hii imekuja na matukio katika picha na kuna habari picha mbalimbali. Ni kufikishia baadhi ambazo anaziona. Moja ikimwonyesha makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayesimamia nchi za kanda mashariki na kusini mwa Afrika Victoria Kwakwa akifurahia jambo na waziri wa nchi ofisi ya Rais fedha na mipango Zanzibar Dr. Saada Mkuya Salum jijini Washington nchini Marekani. Lakini pia kuna nyingine ikimwonyesha naibu katibu mkuu wizara ya habari, vijana, utamaduni na michezo Hamisi Abdullah Saidi akifunga mkutano uliojadili ripoti ya utafiti wa matumizi ya mifumo ya kupima uliofanywa kupitia mradi wa Adapt Kulia. Lakini pia yupo mratibu wa mradi huo Tanzania Dr. Mariam Jafar Ismail, picha ambayo imepigwa na mpiga picha. Lakini katika ukurasa wa 15 habari kutoka vijijini, wananchi kaskazini B watakiwa kuunga mkono miradi ya maendeleo. UVCCM Iringa vijijini kuanzisha miradi ngazi ya kata.
Na DC azitaka mamlaka zinazosimamia rasilimali ya mchanga kuwapa mwongozo wachimbaji. Zaidi taarifa hizo ni katika ukurasa wa 15 gazeti ni Zanzibar Leo. Nikamilishe hivyo kuangaza kile ambacho kimeandikwa katika upande wa habari za kitaifa katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Nimpe nafasi sasa mwenzangu Fatia Tajo. Karibu sana Fatia.
Shukran Masudi Juma. Na mimoja kwa moja anaanza kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wake wa mbele kabisa kuna habari zinazosomeka: Samia ataka tathmini uelewa sheria. Samia ataka tathmini uelewa sheria, akerwa wanawake kunyimwa urithi. Kupokea ripoti ya kikosi kazi leo katika ukurasa wa pili ndiko inakoendelea. Lakini NHC kuanza ubia na miradi ya bilioni 933. Lakini pia habari nyingine, TPSF, TanTrade na EABC wanadi fursa za kilimo, inaendelea katika ukurasa wa 17. Lakini Majaliwa atoa wiki mbili ujenzi barabara uishe, ni katika ukurasa wa pili ndiko inakuandikwa kwa undani zaidi. Lakini mchungaji kortini, utakatishaji bilioni 1.6. Waziri mkuu wa Uingereza adumu ofisini siku 45. Lakini pia habari nyingine iliyopewa nafasi katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, halmashauri 25 kubanwa fedha za malaria, ni katika ukurasa wa 5 ndiko inakoendelea. Lakini pia lami Tabora hadi Kigoma kwa kukuza biashara na DRC pamoja na Burundi, katika ukurasa wa 4 ndiko inakuandikwa kwa undani zaidi. Lakini katika kurasa za ndani gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, elimu ya juu kubanwa, wizi machapisho na makamanda wa polisi wahamishwa. Lakini pia Rais Samia afanya uteuzi NIMR, ipo katika ukurasa wa 3. Tehama kutumika kunufaisha Tanzania kiuchumi. Lakini pia habari nyingine, mtikisiko wa uchumi wa mng'oa waziri mkuu wa Uingereza, habari ikitokea ukurasa wa kwanza. Nelson Mandela kufundisha kwa masafa ni habari nyingine, hiyo ipo katika kurasa za ndani gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. RC asimulia upigaji fedha za madarasa. Lakini pia habari nyingine, sijaridhishwa na usimamizi miradi ya afya, sio kauli yangu bali ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Sendiga. Ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huu ndio muonekano ukurasa wake wa mbele kabisa kwa siku ya leo. Na nikiliweka pembeni moja kwa moja nalikamata gazeti la Uhuru Vijijini, nalo laandika Rais Samia agiza sheria nchini zifanyiwe tathmini, asema baadhi ya makosa yanajirejea, asema baadhi ya makosa yanajirudia licha ya uwepo wa sheria, sisitiza umuhimu wa kuwagusa wananchi kwa kuwaelimisha. Katika ukurasa wa pili ndiko inakoendelea, lakini habari hiyo imeambatana na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi pamoja na wageni mbalimbali katika maadhimisho ya miaka 25 ya shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika kwenye hafla iliyofanyika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam jana hiyo. Lakini pia habari nyingine, waziri mkuu wa Uingereza ajiuzulu, inaendelea katika ukurasa wa pili. CCM Zanzibar ya jadili wagombea mikoa na taifa, katika ukurasa wa pili ndiko inakuandikwa kwa undani zaidi. Lakini Majaliwa atoa siku 15 mkandarasi kukamilisha ujenzi. Maonyesho ya utalii kuanza leo Dar es Salaam ni katika ukurasa wa 5 ndiko inakuandikwa. Lakini dawa za usingizi zatumika kuhatarisha maisha ya watoto ni katika ukurasa wa 7 ndiko inakuandikwa kwa uzuri zaidi. Lakini pia habari nyingine iliyopewa nafasi katika ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru Vijijini, mabadiliko makubwa yaja mfumo wa elimu, yapo elimu ya msingi kuishia darasa la 6, lengo kuandaa vijana kujitegemea. Katika ukurasa wa pili ndiko inakosomeka kwa undani zaidi. Lakini katika kurasa za ndani, bodi mpya baraza la ujenzi yatakiwa kuleta mabadiliko, na waziri agiza kukamatwa walioharibu taa za barabarani, na mchungaji apandishwa kizimbani akidaiwa kutapeli bilioni 1. Habari nyingine ipo katika kurasa za ndani gazeti la Uhuru Vijijini, mawaziri wakutana kujadili masuala ya muungano. Lakini pia mume adaiwa Kumficha mkewe akisafirisha dawa za kulevya. Ni gazeti la Uhuru Vijijini ndivyo linavyoandika Ijumaa ya leo, na huu ukiwa ndio muonekano wa ukurasa wake wa mbele kabisa kwa siku ya leo. Na kwa upande wa gazeti la Mwananchi nalo laandika majaji wakaa kando, ni baada ya serikali kuunda timu yake kuchunguza sakata la mitihani taasisi ya mafunzo ya sheria kwa vitendo, wasema wakihitajika kutoa maoni wako tayari. Katika ukurasa wa 4 ndiko inakoandikwa kwa undani zaidi. Wadau waibua mazito sera ya elimu, katika ukurasa wa 3 ndiko inakoendelea. Lakini madhara ya moshi wa kuni na mkaa yazidi kushika kasi, fanya haya kukabili magonjwa yatokanayo na wanyama. Ni habari nyingine hiyo, mwendelezo wake ni katika ukurasa wa 14. Lakini TF yalia na sheria huduma za habari. Gazeti la Mwananchi ndiyo yaliyoandikwa katika ukurasa wake wa mbele, na huu ukiwa ndio muonekano wake kwa siku ya leo. Na nikamilishe kuzidondoa kurasa za kitaifa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nalo laandika ACT yaweka kigingi bima ya afya kwa wote, yasema kuna kasoro nyingi usiharakishwe bungeni. Katika ukurasa wa 2 ndiko inakoendelea. Lakini Liz ajiuzulu katika ukurasa wa 25 ndiko inakoandikwa kwa undani zaidi. Waziri Ummy abaini uchepushaji dawa za malaria, uchunguzi kufanywa. Katika ukurasa wa 2 ndiko inakosomeka kwa undani zaidi. Lakini ifanyike tathmini sheria ya ukatili kijinsia ni kauli ya Rais Samia, na mwendelezo wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 7. IGP Wambura awapangua tena makamanda polisi, katika ukurasa wa 3 ndiko inakoandikwa kwa undani zaidi. Lakini katika kurasa za ndani gazeti la Nipashe, Wizara ya Afya yasaini mkataba kuimarisha huduma za kibingwa. Uongozi soko la Sabasaba waanza kuwaondoa wamachinga, lakini Watanzania milioni 7 wafikiwa na wasaidizi wa sheria, ikiwa ni kauli ya LSF. Habari kutoka Zanzibar ni katika ukurasa wa 23 gazeti la Nipashe. Mabadiliko tabia nchi hatari namba 1 uchumi wa bahari. Lakini pia habari nyingine, ufugaji nyuki kusaidia mageuzi uzalishaji asali. Na habari nyingine inasomeka katika ukurasa wa 23, usimamizi uvuvi unaozingatia mahitaji kijamii muhimu. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, huu ukiwa ndio muonekano ukurasa ukiwa mbele kabisa kwa siku ya leo. Na mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, nimemaliza kuzidondoa kurasa za kitaifa. Nikurudishe kwake Masudi Juma, nitakaporejea ni kurasa za kimataifa, tahariri, michezo na burudani. Kwako Masudi.
Asante sana Fatia Tajo kutoka huko Dar es Salaam. Nami niendelee kuliangaza gazeti la Zanzibar Leo, na sasa ni utizame ukurasa wa 16 ambao naandika habari kutoka Afrika Mashariki. UNHCR, serikali zafunga kambi ya wakimbizi ya Nyakabande. Ni taarifa kutoka kule Kampala, Uganda. Lakini marubani wa Kenya Airways watoa notisi ya mgomo wa siku 14. Rwanda kuwekeza 28 milioni dola za Kimarekani kutumia gesi ya taka kupikia. Zaidi taarifa hizo ni katika ukurasa wa 16. Kabla ya kuangaza ukurasa wa 9, kuna makala ya kimataifa katika ukurasa wa 19 inayosema ushindi wa chama cha Imran Khan wafufua matumaini mapya. Zaidi makala hiyo utajisomea katika ukurasa wa 19. Ni uangazi sasa ukurasa wa 9 ambao anaandika habari za kimataifa. Wanaharakati wa Mexico wawasilisha malalamiko ya utekaji nyara mahakamani. Hiyo ndio taarifa ambayo imechukua nafasi katika ukurasa huu wa 9 wa habari za kimataifa. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza ajiuzulu. Malawi agundua kaburi la halaiki. Lakini WHO yasema COVID-19 bado ni dharura ya kiafya ya kimataifa. Watalii wa kigeni waongezeka Japan. Lakini EU yatatizika kufikia maamuzi ya pamoja bei ya nishati. Zaidi taarifa hizo ni katika ukurasa wa 9 ambao anaandika habari za kimataifa. Nimpe tena nafasi mwenzangu Fatia Tajo kuendelea. Karibu sana.
Shukran Masudi, na moja kwa moja sasa ni katika kurasa za kimataifa. Na Russia yahamishia mitambo mizito Ukraine, lakini Liz, waziri mkuu wa Uingereza, ajiuzulu akiongoza Uingereza kwa siku 45. Ndio kurasa za kimataifa hizo, lakini moja kwa moja sasa ni katika Tahariri gazeti la Uhuru ukweli daima, mhariri anaandika wafugaji watoe ushirikiano katika utambuzi wa mifugo. Wafugaji watoe ushirikiano katika utambuzi wa mifugo ni tahariri katika gazeti la Uhuru Vijijini. Lakini kwa upande wa gazeti la Mwananchi, uthubutu Serengeti Girls utoe somo. Hiyo ndio tahariri iliyoandikwa katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini kwa upande wa gazeti la Nipashe nako kuna tahariri inayosomeka serikali inapaswa kufanyia kazi ushauri kuhusu miradi. Ndiyo tahariri hiyo katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii kwa siku ya leo. Lakini kwa upande wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mhariri anaandika uzalishaji sukari unatia matumaini. Ndiyo tahariri zilizoandikwa katika magazeti haya kwa siku ya leo. Na mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Dondoo Magazetini, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube kwa kuandika ZBC Zanzibar pahali popote na wakati wowote ule unaotaka. Sasa ni wakati wa kuzidondoa kurasa za nyuma kabisa za magazeti haya, nazo ni kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma kabisa waandika Tanzania yazitaka WAFCON 2026, ni katika ukurasa wa nyuma ndiko iliko. Lakini Nandi akiri kuchukua vionjo vya indege, katika ukurasa wa 21 ndiko inakoendelea. KMC yaihofia Azam ligi kuu ni katika ukurasa wa 22 ndiko inakoandikwa kwa undani zaidi. Lakini Yanga kamili kuivaa Simba na Serengeti Girls kuitambia Colombia, ndio aliandikwa katika ukurasa wa mwisho kabisa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na huu ukiwa ndio muonekano wake kwa wewe unaotuangalia kupitia ZBC Television. Kwa upande wa gazeti la Uhuru Vijijini, ukurasa wake wa nyuma laandika ataka mabao zaidi, ni nani huyo? Majibu hapo katika ukurasa wa 22. Lakini Sikinde kurejea kiwanja cha zamani katika ukurasa wa 21 ndiko inakoendelea. Lakini Dr. Ndumbaro ampigia debe rais mwanamke katika ukurasa wa mwisho ndiko iliko. Moroko hesabu kali kwa Nigeria katika ukurasa wa 23 ndiko inakoendelea. Lakini Mchengerwa atoa maagizo BMT katika ukurasa wa 21 ndiko yanakoandikwa maagizo hayo. Lakini pia Yanga na Simba tambo kibao ni katika ukurasa wa 23 ndiko inakuandikwa kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru Vijijini, huu ndio mwonekano wa ukurasa wake wa nyuma kabisa kwa siku ya leo. Lakini kwa upande wa gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa nyuma kabisa waandika mwendo kusaka rekodi, ipo katika ukurasa wa nyuma. Lakini mayai yatoa siri ya Serengeti Girls India, ndio yalioandikwa katika ukurasa wa mwisho kabisa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, na hivi ndivyo linavyoonekana. Na gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma laandika furaha yetu ni kuifunga Simba, ni kauli ya Yanga hiyo. Lakini Mgunda naye atamba ataicheza vyema ngoma ya Jumapili. Katika ukurasa wa 31 ndiko inakuandikwa kwa undani zaidi. Lakini tutaivaa Colombia kikatili, ni kauli ya Shime, na habari kwa ukamilifu ni katika ukurasa wa 31. Ten Hag afunguka atadili na Ronaldo katika ukurasa wa 29 ndiko inakoendelea. Ni ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Nipashe. Hivi ndivyo unavyoonekana kwa siku ya leo. Na mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, basi kwa upande wangu nimemaliza kuyadondoa magazeti yaliyonifikia kwa siku ya leo kwa kurasa za kitaifa, kimataifa, tahariri, michezo na burudani. Lakini kabla ya kuondoka, ni kukumbusha habari zilizobeba magazeti haya kwa siku ya leo. Gazeti la Nipashe habari kubwa yasema ACT waweka kigingi bima ya afya kwa wote, yasema kuna kasoro nyingi, usiharakishwe bungeni. Ndio habari kubwa katika gazeti la Nipashe. Lakini gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo, habari kubwa yasema Samia ataka tathmini uelewa sheria. Katika gazeti la Uhuru Vijijini, habari kubwa Samia, Rais Samia aagiza sheria nchini zifanyiwe tathmini. Lakini kwa upande wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa yasema majaji wakaa kando. Hiyo ndiyo habari kubwa katika gazeti la Mwananchi, na hizo ndizo habari zilizobeba magazeti haya kwa siku ya leo. Lakini kwa upande wa nukuu ya leo ni kutoka kwake Michelle Obama akisema wasichana, msitumie mitandao ya kijamii kupiga picha chakula mnachokula, itumieni kujipatia hekima ya maisha. Hiyo ndiyo nukuu ya leo na ndiyo inatamatisha kipindi cha Dondoo Magazetini kwa upande wa Dar es Salaam kwa siku ya leo. Mimi ni Fatia Tajo, lakini usiondoke katika redio yako na televisheni yako. Masudi Juma anahitimisha kulidondoa gazeti la Zanzibar Leo. Kwako Masudi.
Sana sana Fatia Tajo kutoka huko Dar es Salaam. Nami niendelee kuliangaza gazeti la Zanzibar Leo, na sasa ni utizame ukurasa wa 5 ambao anaandika maoni, uchambuzi pamoja na kero. Na leo hii maoni ya mhariri wa gazeti hili anasema tutumie akili, maarifa kutafuta njia za kuondokana na umasikini. Lakini uchambuzi wa habari unasema nyumba za ibada ziwe kimbilio kutatua shida za jamii. Na kero inasema kero inaonyesha mapolo ya taka ikiwa imerundikana kwa muda mrefu pembezoni mwa barabara ya Meli Sita Mwera. Zaidi ni katika ukurasa wa 5 utajionea, lakini pia kujisomea kile ambacho nimekufikishia. Tuangaze sasa kile ambacho kimeandikwa katika upande wa habari za michezo. Michezo leo hii Zanzibar Leo limeongozwa na taarifa inayosema Black Stella yazidi kuzama, lakini waamuzi Pemba la amani, mashindano ya upigaji picha kufanyika Mji Mkongwe, KMC kusaka pointi kwa Azam leo, lakini Yamle Yamle Cup ya wanawake yapiga hodi zaidi ni katika ukurasa wa 22. Kuna habari picha katika ukurasa huu wa michezo ukiwaonyesha wasanii wa ngoma ya Kiaso wakitoa burudani ya ngoma hiyo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa wadau wenye taaluma kusimamia miradi ulioandaliwa na taasisi ya Project Management Institute Tanzania PM uliofanyika katika ukumbi wa Golden Tulip uwanja wa ndege, picha ambayo imepigwa na Amer Khalid. Ukurasa wa 22 ni uangaze visasa michezo ya ndani. Simba Queens kwenda Morocco Oktoba 25, KMKM kushiriki mashindano EAC, lakini ligi daraja la pili la tatu mjini yaendelea. Netiboli muungano kuchezwa Morogoro Oktoba 23, lakini Yamle Yamle ya wanawake yapiga hodi. Wanawake mupo, Yamle Yamle hiyo yapiga hodi kwenu. Lakini mwamuzi Mtanzania kuchezesha soka Costa Rica. Zaidi taarifa hizi utajisomea katika ukurasa 22 gazeti ni Zanzibar Leo. Ukurasa 23 michezo ya kimataifa, Ronaldo achafua hewa Manchester United, lakini Liverpool yaituliza West Ham. Barcelona yasaka kiungo EPL, Benzema aendeleza makali Real, lakini Arsenal yatakata mabingwa Ulaya. Zaidi taarifa hizo ni katika ukurasa 23 gazeti ni Zanzibar Leo, na kuna habari picha ikimwonyesha kiungo wa Spurs Son hapa akiwania mpira na Martinez wa Manchester United, lakini pia yupo Casemiro naye wakati wa mechi ya ligi kuu England iliyochezwa uwanja wa Old Trafford ambapo United ilishinda mabao 2-0. Katika ukurasa wa 21 udaku wa soka, ambapo hapo utakutana na tetesi za wachezaji mbalimbali kule barani Ulaya, na katika ambao leo hii wameandikwa, yupo Dalot ameandikwa, Jonathan David pia ameandikwa, Michael Carrick, Erik ten Hag na wengine wengi kabisa. Utakapotafuta nakala ya gazeti la Zanzibar Leo utajionea, lakini pia kuweza kufahamu kiundani kile ambacho nimekufikishia. Nimekamilisha hivi kuliangaza gazeti la Zanzibar Leo kwa siku ya leo Ijumaa Oktoba 21 mwaka 2022. Cha msingi hivi sasa nachokifanya ambalo kwa natufuatilia kwa kutuangalia ama kutusikiliza, kutafuta nakala magazeti ambayo tumekudondolea ili kufahamu kiundani zile taarifa ambazo tumekufikishia kwa siku hii ya leo. Lakini pia nikushukuru sana kwa kuwa nasi tokea tulipokianza kipindi hiki hadi hivi sasa tunakikamilisha. Mimi ni Masudi Juma, lakini pia nilikuwa nikishirikiana vyema na Fatia Tajo kutoka kule Dar es Salaam kwa siku hii ya leo, sote tukiongozwa vyema na Fatma Hassan. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo, nikutakie basi Ijumaa njema.